Ukiwa ni mwaka wa uchaguzi, mwezi wa uchaguzi, wiki inayofuatia ni wiki ya uchaguzi, tukiwa tunaenda kuhitimisha kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 Oktoba 28 katika Jamhuri ya Muungano wa nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Korumba na Skole Babas, na kikubwa leo hii kutokea Arusha na kuletea exclusive ya kijana mmoja ambaye yeye ni mzalendo wa Chama cha Mapinduzi ambaye amezunguka mikoa 10 na pikipiki yake aina ya hii unayoiona hapa. Nikitaja jina inaweza kawa tangazo. Yeye atatuambia ameanzia safari yake katika mkoa gani na lengo lake likiwa ni nini. Tunaona tu bendera za chama ambacho yeye anakiamini kwamba ndo chama ambacho kitaenda kushinda Oktoba 28. Habari yako ndugu yangu?
Salama salama.
Tuko Arusha, wewe ni mwenyeji wa wapi na unaitwa nani?
Mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Naitwa Isa Mustafa.
Isa Mustafa, kwa nini leo hii umepata nafasi ya Watanzania wakusikilize na wajue ni nini ambacho unakifanya?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kikawaida ni dereva bodaboda, napatikana Sinza Afrika sana, ndo kituo changu cha kazi. Nimefika hapa Arusha ikiwa ni mwendelezo wa safari zangu za kumuunga mkono Mheshimiwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, ambao kwa Arusha hapa nimefikisha mkoa wa 10. Nilianza Dodoma, nikaenda Mwanza, Geita, Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Dar es Salaam yenyewe, Tanga, Korogwe na hapa Arusha. Kwa hiyo nimetimiza mikoa 10. Nikiwa naongea na madereva bodaboda wenzangu, nikiongea na viongozi wenzangu wa bodaboda, nikiwashawishi wampigie kura za kutosha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli kwa awamu ya pili, tunasema mitano tena, lakini pia wapigie kura wagombea wengine wa nafasi zote zinazotokana na Chama cha Mapinduzi.
Watu wanaweza kujiuliza wazo la kuanza hii safari ilikuwaje? Ulipataje wazo hilo? Na je, chama kimekupa baraka za wewe kufanya hicho unachokifanya?
Asante, umeuliza swali zuri. Nilikaa nikawaza ni namna gani sisi kama bodaboda tunaweza tukaonyesha ushiriki wetu wa kwenye kampeni hizi, hasa upande wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo likaja wazo, nilivyoona magari ya chama yanaenda kubrandiwa, na mimi nikapeleka pikipiki yangu kwa gharama zangu, nikabrandi kama hivyo ninavyoiona, nikaweka hizo stika safi kabisa. Nilivyomaliza nikaanza Dodoma, nikarudi Dar es Salaam, nikatulia kidogo, nikakusanya nguvu, nikaanza safari ya kwenda Mwanza, nikanyosha Sengerema, Geita mpaka Chato. Kwa nilikuwa nafasi natafuta nafasi ya kuonyesha bodaboda namna ambavyo tunaweza kushiriki na kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi.
Pia watu wanaweza kusema kwamba huenda kwenye ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, hizi harakati za bodaboda zinaonekana mkiwa mnaongoza misafara ya wagombea wa vyama mbalimbali. Wewe ilikuwaje sasa ukasema unaenda nchi nzima?
Unajua kila kitu kitaka kitu kiwe kikubwa lazima ufanye kitu kikubwa. Kwa hii ya kushiriki kwenye wilaya na kata wakati mwingine ndiyo inafanyika, lakini ikionekana kwamba kuna mtu ambaye ameshiriki hapa na pale na pale inakuwa na nguvu zaidi. Na mimi ninapofika lazima niwatafute viongozi wa bodaboda wa mahala husika, tuna organize, tunakusanya kama ni kikundi, tunashiriki kwenye mapokezi ya rais, tunashiriki kwenye kumsindikiza kama ni kuingia uwanjani hivyo.
Gharama ya pikipiki na mafuta kwa maana ya kulala, kula huko kote unakopita, ni nani anayekuwezesha?
Kwa kiwango kikubwa ni mimi mwenyewe, na pale ambapo nashindwa kabisa naumia mwenyewe, lakini kuna baadhi ya mikoa nafika viongozi wa chama wanachangia mafuta kidogo, naweza kusogea, lakini si kwa 100%, kwa asilimia kubwa napambana mwenyewe.
Tumeona zaidi ya mikoa mingi Mheshimiwa Rais ameenda, lakini wewe una 10. Je, kuna target ambayo ulikuwa umejiwekea au hii 10 ni kutokana na hizo changamoto ambazo umekwisha kuzieleza hapa?
Target ilikuwa niende mikoa mingi zaidi inayowezekana, lakini tamaa yangu isipungue mikoa 10. Kwa pamoja na changamoto zote ambazo nimekutana nazo, lakini nimeweza kufikisha angalau lengo la kufikisha mikoa 10. Lakini ingekuwa support ipo kubwa ya kutosha, ningeenda mikoa zaidi ya 10.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mheshimiwa Rais yeye ambaye anagombea nafasi hiyo kwa chama cha Mapinduzi Daktari John Pombe Magufuli. Ana taarifa zako kwamba wewe mikoa yote mingi ambayo yeye anakuwepo huo unawahi kumwombea kura au unakuwepo naye kama leo Arusha? Taarifa hizo anazo?
Sidhani kama anazo, kwa sababu nilijaribu kutafuta mawasiliano ya watu wa karibu yake, lakini nimekuwa nikipiga simu bila mafanikio.
Utaratibu wako wa kupata mafuta huo unakuwaje?
Yaani ni kufika sehemu kwenye uongozi wa chama na kuwaambia historia yangu, kama wanaona ina mashiko wananichangia kidogo, wengine wanasema asante, umejitolea, inaishia hapo.
Endelea kujitolea mtumishi mwema. Katika historia zako umeshawahi kulala labda porini katika harakati hii ya kutembea na usafiri huu wa pikipiki?
Ya, ishatokea. Hata safari ya kuja Arusha nilikuwa Korogwe, nilivyomaliza Korogwe nililazimika kurudi Dar es Salaam kwa sababu kulikuwa na kikao kinanihitaji. Nilivyomaliza kikao nikarudi tena Korogwe. Nimefika Korogwe saa 7 usiku, nimechoka. Nikaenda ofisi ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, nikapaki pikipiki, nikalala kwenye pikipiki yangu mpaka asubuhi, nikaendelea na safari.
Au ulishindwa kuingia ndani kwa sababu kuwapo hakuna watu wakati huo?
Ya, kulikuwa hakuna watu.
Changamoto gani kubwa ambayo itabakia historia kwako katika kipindi hichi, kama utamaliza salama utasema kwenye ile changamoto au ile shida nitaikumbuka siku zote nikiwa nakaribia kumalizia malizia?
Changamoto kubwa ambayo iliwahi kunitia hofu wakati natoka Chato Morogoro, nilikutana na gari ya Chadema. Wakanizingira, lakini hawakunifanya chochote, walichukua bendera. Ile ilinitisha kidogo, lakini baadaye nikasema ni mambo ya kawaida, nikaendelea. Hakuna changamoto nyingine zaidi hizo za kimaisha ya kawaida.
Wakati wanaichukua bendera walikuambia maneno gani?
Wao walifika tu wakanizungushia gari, ni sehemu inaitwa Kingorowila, kulikuwa barabara inatengenezwa, palikuwa pabovu. Kwa hiyo nilivyoona vile nikaona ni wengi, nilichofanya kwanza nilipaki pikipiki nikatoka kwenye pikipiki kama sehemu ya kujihami. Wakasema shusha bendera, wale vijana walivyoshuka wakafungua bendera wakaiweka kwenye gari wakaondoka.
Makofi kidogo hawajakulamba.
Hapana, hapana.
Okay, kipi ambacho unatamani kifanyike katika hizi siku kadhaa zilizobakia, hasa tukiwa tunakamilisha mchakato huu wa kampeni za urais na uchaguzi mkuu kwa maana madiwani wa bunge katika mwaka 2020?
Maneno mawili naweza kusema. Jambo la kwanza, tunaenda kupiga kura siku ya tarehe 28 mwezi wa 10. Twende tukapige kura kwa amani na usalama, turudi nyumbani. Lakini wale wa upande wangu na wakumbusha twende tukapige kura kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndo chama imara, ndo chama chenye misingi kinachoweza kuiunda serikali ya kuwatumikia Watanzania.
Chama na watu wengine wanaweza kujiuliza watapataje uhakika kwamba umetembea mikoa yote na sehemu zote hizo ambazo umekwisha kuzieleza?
Na kuna sehemu kote nilikopita na picha, lakini pia kuna viongozi nilikutana nao waliniachia mawasiliano, lakini pia na barua kutoka kwa katibu wa vijana wa wilaya ya Kinondoni ambao napita sehemu na baadhi ya mikoa amenigongea muhuri kwamba nilifika.
Okay, mimi nikupe nafasi ya kuwashukuru wote ambao wamekuwa sehemu ya kufanikisha safari yako hii. Katibu, wewe sitaongea na wewe, naomba tu usimame hapa nyuma yake. Mwenyekiti wa usafirishaji bodaboda mkoa wa Arusha. Ni ishara kwamba pia umeripoti kwao hawa, si ndio?
Yeah.
Basi washukuru wote ambao wamewezesha wewe au wanakuwezesha wewe hadi hapa leo tumekutana katika kuongelea hili.
Asante, nashukuru wadau wote ambao wamewahi kunishika mkono, kunipa pongezi.
Mtaje yule katibu wa wilaya yako wa kichama, naona yule ana
Katibu wangu anaitwa Ali Simba, ndo katibu wa vijana wilaya ya Kinondoni.
Okay.
Ameniandikia barua na imenisaidia kunitambulisha kwenye uongozi wa chama. Wanaona kwamba nimetoka mikononi mwa chama. Kwa wanapofika hata hawajanipa chochote kutambua kwamba nimetoka kwenye mikono ya chama, nafanya kazi ya chama, nayo ni sehemu ya kutambua kazi nayoifanya. Nawashukuru sana wote ambao waliniunga mkono kwa namna moja ama nyingine, lakini zaidi kwa zaidi kuna viongozi wa bodaboda ambao kwenye mikoa nilikopita wamenishika mkono. Mojawapo kama unavyomuona, nipo na mwenyekiti wa bodaboda Arusha, lakini mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Mwanza anaitwa Makoye, mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Iringa anaitwa Juma Gamba.
Na wenye viti wote ambao wamehusika hapo sana.
Wamenisaidia sana, walinipokea vizuri na wakanihudumia, na asanteni kwao.
Okay, sawa.
Na asante pia kwa Global TV kwa kukupa nafasi, nimekushukuru kwa niaba yake. Mimi naitwa Korumba na Sikole Babazi. Hii ni ya 2020, mwaka 2020 ukiwa ni mwaka wa kisiasa zaidi, na huu ndo mwisho wa mahojiano haya. Wewe chini unaweza ukaweka comment zako hapo kistaarabu juu ya uzalendo wa Chama cha Mapinduzi kwake huyu wanamuita comrade wa Chama cha Mapinduzi ambaye amezunguka zaidi ya mikoa 10 na pikipiki yake aina ya Boxer. Wanasema zina madhara, umejikinga vipi na hayo madhara yasikupate kwa maana ya upepo na vitu kama hivyo?
Mimi na zaidi ya miaka 10 kwenye bodaboda, najua madhara yake, kuona makoti mawili na gloves, yani nimejipanga kwa ajili ya safari.
Okay, nikushukuru sana, kwa heri.
Mkuu wa Taasisi ya Mafunzo ya Afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.